Rais Profesa Kithure Kindiki, Bi Joyce Kindiki ameongoza wakazi wa Kibra katika kaunti ya Nairobi chini ya shirika la Save Communities Initiative katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani, akitoa wito kwa Wakenya kufanya uhifadhi wa mazingira kuwa jukumu la binafsi. Akizungumza wakati wa shughuli yenyewe ya usafi Kibra, aliwataka wananchi kuchukua jukumu la kutunza mazingira na kudumisha usafi na pia kupanda miti. Alibainisha kuwa uhifadhi wa mazingira haupaswi kuachiwa serikali pekee, akisisitiza kuwa kila mtu ana jukumu la kutekeleza na katika kulinda mali asili kwa ajili ya vizazi vijavyo.
On this year's theme of climate action, I call upon all of us to make deliberate choices in our daily lives. Let us reduce waste, recycle where possible, protect our natural resources, and embrace sustainable practices in our homes, schools, and workplaces. Small actions, when multiplied across communities, create powerful change. I also wish to sincerely thank the residents of Kibra, community leaders, partners, and volunteers who have made this day possible. Your commitment is a proof that real transformation begins at the community level. Let this World Environment Day not be an isolated event, but a renewed commitment to continuous action. Together, we can build cleaner neighborhoods, stronger communities, and a more resilient Kenya for present and future generations.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo inanipa nafasi.